Dakika chache kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram wa Yanga ama timu ya Yanga kwenye ile peji yao ya Instagram wametangaza, wametoa taarifa rasmi inayoonyesha kuachana na moja ya makocha ambao walikuwepo pale ndani ya kikosi hicho. Sasa taarifa inahusiana na kuondoka kwa kocha wa magolikipa ndani ya kikosi hicho cha Yanga, na huyu si mwingine bali ni Milton. Taarifa hiyo imetolewa pale kwenye ukurasa rasmi wa Yanga ukisha ikiandikwa kwamba tunamshukuru kocha wa magolikipa Milton kwa mchango wake katika kipindi chote alichofanya kazi kwenye benchi la ufundi la klabu yetu na tunamtakia kila laheri katika maisha yake mapya nje ya Yanga African Sports Club. Young Africans Sports Club. Hicho ndicho ambacho wamekiandika wananchi kwenye ukurasa wa Instagram, huku akiweka ile posta inayoonyesha thank you Milton goalkeeper coach, na hicho ndicho ambacho wamekiandika wakiwa wanamwaga goalkeeper, kocha wa magolikipa ambaye alikuwepo hapo kikosini na kukinoa ama kuwanoa wale makipa ikiwemo DGDR, lakini pia Metacha Mnata, kina Abu Twalib Msheri na kina Eric Johora na kadhalika. Sasa rasmi Yanga ametangaza kumpa mkono kwa Eric, kocha huyo ambaye amekuwa na mafanikio mazuri na amekuwa akifanya vyema zaidi. Kocha huyo tu ni kwambia kwamba kocha Milton yeye alipokuwa akijiunga na Yanga ni kocha ambaye kwanza alikuwa amejiunga na Yanga akihudumu kama kocha wa magolikipa akiwa ametokea kwenye timu ya Simba. Alivyokuwa ameachana na Simba Oktoba 26 mwaka jana, muda mfupi basi walivyoondolewa tu kwenye timu hiyo ya Simba, basi na yeye akawa amejiunga na timu ya Yanga na alitambulishwa rasmi na Yanga siku ya Jumapili, kama unakumbuka vyema pale katika uwanja wa Mkwakwani Tanga, ambapo alikuwa sehemu ya mashuhuda wa mchezo kati ya Coastal Union dhidi ya Yanga, huku mchezo huo ulikuwa ukiisha kwa mabao 2-2, 2-0, ambapo Yanga waliibuka na ushindi. Lakini pia mechi yake ya mwisho kukaa kwenye benchi ni mechi ambayo ilichezwa pale tena Mkwakwani Tanga, lakini tofauti ni kwamba ile ilikuwa mechi ya ligi, huyu ni mechi ya fainali ya Azam Sports Federation Cup. Hivyo Yanga wamekwisha kumpa mkono kwa ile kocha magolikipa. Ni thank you, thank you zinaendelea kwenye timu mbalimbali za hapa nchini Tanzania wakiwa wanafanya maboresho, lakini tetesi zinasema kwamba huenda Nabi yeye anahitaji kuondoka na benchi lake la ufundi kuelekea kule ambapo anakwenda. Sasa sijui ndo hili ama la, sisi hatufahamu, lakini wacha tuone wapi anaelekea.